Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kila kitu na akatutaka na sisi pia tujifunze kupitia kwake, tuishi hivyo. Hata huruma aliyokuwa nayo Mtume akataka na sisi tuishi hivyo. Angalia anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yarhamullahu man la yarhamu nnasa, hatorehemewa, hatosikitikiwa, hatohurumiwa na Allah tabaraka wa taala yule ambaye hatuwahurumia watu. Maana yake Mtume alikuwa akihurumia watu. Mtume ameletwa kama huruma kwa walimwengu, na akatutaka na sisi tuhurumiane, tujibebeshe sifa hizi ambazo Mtume aliishi, na sisi tuwahurumie wenzetu na kuwasikitikia na kuishi nao vizuri, kwa sababu huruma, upendo katika sifa hizi mtu akiwa nazo zina athari kubwa kuliko maneno. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kipindi chake na wema waliotangulia kwenye vipindi vyao, waliwaathiri watu sana kupitia matendo yao na muamala wao wanavyoishi na watu kuliko maneno yao. Kinyume chake, ulimwengu wetu sasa hivi tumekuwa na maneno mengi kuliko vitendo. Vitendo vyetu tunaozungumza vinakuwa ni tofauti na maneno. Maneno matamu, mtu aweza akasema akatoka povu, lakini kaangalie anavyoishi na wenziwe. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi la faddu min hawlik. Allah anamsifu mtume wake, matendo yake na nyenendo zake, anamwambia ungelikuwa ni msusuavu kwa watu, ungelikuwa wewe ni mgumu, mwenye roho ngumu kwa watu, la faddu min haulika, watu wangelikukimbia. Lakini wewe ulikuwa ni layin kwa watu, muamalataka muamalatun tayyiba, maisha unaoishi na watu, kutangamana na watu kwako kulikuwa ni kuzuri, kila mmoja alikuwa anavutika kukaa karibu na wewe. Hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na kutufundisha sisi. Lakini angalia leo sisi ni watu wa maneno zaidi kuliko vitendo. Twazungumza sana. Wewe ingia kwenye mitandao pia utakwenda kuta mpaka mashekhe nao wameingia kwenye tharthari. Yule amtukana yule, yule amsema yule, yule amsema yule. Wakati alikuwa na uwezo wa kwenda kumkabili na akamwambia shekhe, hapa mbona umekosea? Hebu tangazia watu kinyume cha hivi hivi, na ina makosa. Lakini yule yuko kwenye mimbari yake, wewe hujui, wewe dhumma hii umetia fataha kwenye dhumma. Subhanallah, kwenda wapi? Ile muamala aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo, mpaka Mayahudi baadhi yao wakaingia kwenye Uislamu, si kwa maneno, kwa vitendo vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamkumbuki kwamba kuna kijana wa Kiyahudi alisilimu mwisho wa uhai wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana huyo alikuwa yuko kama jirani yake pale pale Madina. Siku hiyo akamkosa katika mitaa mitaa, amkosa yule kijana, hamuoni. Maana yake yaonyesha ilikuwa akitembea tembea kutana na yule kijana wa Kiyahudi, wakisalimiana vizuri, bwana utasilimu lini bwana? Kijana vipi bwana? Tanasha wewe vipi na vipi? Ah, Muhammad taslimu bwana, hamna neno. Uchi watu wachekwe na sawa. Maneno mazuri. Ikapita muda ikawa hamuoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizia yule kijana ambaye nilikuwa nikikutana naye mara kwa mara yuko wapi? Yule kijana na siku kadhaa Mtume aumwa. Aumwa. Basi ngojea nikamtembelee. Kumbuka kwamba huyo ni kijana wa Kiyahudi, si wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda nyumbani kwao. Kufika kweli ndani, yule kijana yuko kitandani aumwa na babake yupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa huku upande wa kichwani. Katika mazungumzo akamwambia, aslim taslam, kijana nakupenda sana, waonaje wewe ungelisilimu, kwa sababu haya maradhi yamekukabili, waweza ukafa vibaya. Yule kijana kwa kuwa baba yake yupo, ikawa ampiga jicho baba yake kama kumtaka ruhusa fulani hivi. Baba mtu amwambia, ati Abul Qasim, wanaangalia mimi wa nini? Amekwambia kama waamua kumtii mtii, usilimu. Jana akapiga shahada pale, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baada ya kupiga shahada kuingia kwenye Uislamu, yule kijana akakata roho pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka hali ya kuwa anafurahi. Angalia huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ilikuwa anamhurumia yule kijana kwamba atakufa kafiri, atakwenda chomwa na Allah tabaraka wa taala. Huruma yake yote ilikuwa hivyo. Lakini alivyosilimu yule kijana alafu kisha akafa, maana yake amekufa Muslim, ameepukana na adhabu ya moto. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Matendo yanaathiri zaidi kuliko maneno. Matendo, majirani zetu twaishi nao vibaya kwa sababu hatuna matendo mazuri, wala mioyo yetu haina huruma ya kuwahurumia wengine. Maadamu tumekuwa sisi ni Waislamu, kana kwamba tumeweka limit kwa basi tutosha sisi, kwani mpaka kuilingania wengine wewe kwa nini? Leo angalia kwenye mitandao, mashehe wanalumbana wao wenyewe kwa wenyewe, kama hawana dhima ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu kuja kwenye Uislamu, hawana huruma nao kabisa. Tajua wenyewe, yule kazi yake kumwambia mwenzie kule hivi, na yule kesho katoa klipu yule hivi, yule kumwambia. Sasa mpaka lini haya? Hamna hata huruma na walimwengu. Kuna mijitu inaabudu miungu mitatu humu, hamiyalinganii hayo. Kuna mijitu humu haina Mungu, hamihurumii hayo. Nyinyi ni kulumbana nyinyi wenyewe kwa wenyewe tu kwenye mitandao kuonyesha ufundi wa kuzungumza. Mazungumzo hayaathiri sana kama muamala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliathiri kwa muamala, matendo yake, huruma zake za kumhurumia mtu. Unamvuta mtu, mtu akishajua tu kwamba huyu bwana ananihurumia mimi kwenye hali yangu, wallahi ataalaki na wewe tena, unaweza ukampeleka unavyotaka, kwa sababu amejenga itikadi kwenye moyo wake kwamba fulani mimi ananihurumia, fulani mimi ananipenda. Basi hata ikiwa na dini yake, hilo linaweza likamwathiri akaona kwamba wewe au dini yenu nyinyi ni dini salama ya kuhurumiana na kusikitikiana, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo na wema waliotangulia nao walifanya hivyo. Lakini chukulia mfano, kama kila anamkosea Allah angekuwa angamizwa, hivi ni nani katika sisi ambaye amkosei Allah? Yupo? Yupo. Pamoja na kwamba sasa hivi watu wamekuwa wana midomo mirefu kuwakosoa wenzao wanapokosea, hali ya kuwa kosa ndiyo ubinadamu, kukosea. Kukosea ndiyo ubinadamu, kwa sababu tumeumbwa hivyo. Mpaka imekuja katika baadhi ya hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia katika hadithi al-Qudsi, anasema Allah tabaraka wa taala, ingelikuwa nyinyi hamfanyi makosa nyinyi wanadamu, Allah angewaondoeni nyinyi akaleta wanadamu ambao wanamkosea Allah tabaraka wa taala, alafu wanamwomba msamaha na Allah anawasamehe. Ndiyo maana katika majina yake Allah yeye ni Ghafuru. Sasa ikiwa sisi wanadamu hatukosei, sina maana kwamba mazungumzo haya basi uingie kwenye makosa ya kumwasi Allah kimakusudi, si maana hiyo. Maana yake kwamba tumeumbwa hivyo, kama utakuwa na hili utakuwa na lile. Waweza ukafanya la kukusudia na waweza ukafanya lisilokukusudia, japokuwa kwamba yote ni makosa, lakini rehema za Allah tabaraka wa taala na huruma wake kwetu sisi tumebakia salama mpaka hivi. Vile vile chukulia mfano, ingelikuwa madhambi yanatoa harufu, madhambi yanatoa harufu. Angalia huruma ya Allah tabaraka wa taala kutusitiri. Yote ni huruma, zile hasira zake zimetanguliwa na huruma yake. Ingelikuwa madhambi tunayoyafanya inasababisha mtu akikaa na wenzie anatoa harufu, tungekaa pamoja hapo? Tuseme ukweli, tungekaa pamoja kwamba kila mmoja angelikuwa amnukia mwenzie vibaya, bwana huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, ingelikuwa kila mmoja akimbia mwenzie. Lakini angalia huruma za Allah katika kutustiri, angalia huruma ya Allah kutaka tuendelee kuishi na kupendana, ametustiri twamkosea Allah tabaraka wa taala. Tena inaweza ikawa kuna madhambi makubwa twayafanya, lakini kwa sitara ya Allah, kwa huruma yake, ndiyo maana ametustiri na twaishi kwa kupendana. Yaweza ikawa wewe unipende mimi wala mimi sikupende wewe, lakini kwa huruma ya Allah hadhirishi hilo. Allah tuhifadhi na hayo, tubakie kwenye kupendana kama Waislamu.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.